Tujifunze kwa pamoja katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 18. Na hesabu hii ni hesabu ya kibinadamu. Mwenye hekima anaweza akaielewa, mwenye akili anaweza akaielewa. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20 anasema, na Mungu ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa pekee. Sasa kitu anachokizungumza Yohana katika Ufunuo 13 mstari wa 18 anaposema mwenye hekima, mwenye akili, hazungumzi akili ya chuoni, hazungumzi akili ya sekondari ya darasani, anazungumza akili za kimungu. Akili hizi zinaweza zikayafumbua mafumbo yoyote. Mganga ukienda kwa kienyeji kuagua, kupiga ramli kwamba naomba nisaidie, tatizo gani linalonisumbua, mganga anapiga lugha ambayo wewe huielewi. Ile lugha ni lugha ya mashetani, ni lugha ya mapepo. Anaongea lugha ambayo huisikii, ila yeye anaielewa na mashetani wanaielewa, alafu wanapata jibu na matokeo. Anakuja kwako anaongea Kiswahili. Nisikilize maana yangu ni nini? Katika kitabu cha Danieli sura ya 5 Biblia inasema hivi, ndipo mfalme Belshaza aliona mkono unaandika maneno ukutani, mene mene tekeli na peresi. Lugha inayoandikwa haielewi, maana ni lugha ya kimungu. Aliwaita wachawi watafsiri ile lugha ya kimbingu, hawakuweza. Aliwaita waganga watafsiri ile lugha ya kimbingu, hawakuweza. Aliwaita wenye elimu ya dunia hii watafsiri ile lugha ya kimbingu, hawakuweza. Ndipo kuna mtu akasema, kuna mtu anajuaga lugha za miungu yote, anaitwa Danieli. Huyo aliwahi kutafsiri hata baba yako Nebukadreza alipoota ndoto ambayo haielewi, wachawi hawaielewi, waganga hawaielewi, wenye elimu haielewi, wasomi wote hawaelewi. Danieli alipokuja akasema mene mene tekeli na peresi ndio maono uliyokuwa unayaona. Akasema ni kweli. Maana yake maono hayo Mungu ameuhesabu ufalme wako, ameukomesha, lakini ameamua kuwapa watu wa taifa lingine, Wamedi watakuja kuchukua ufalme wako. Usiku ule ule Belshaza akauawa, Medi aliyekuwa anaitwa Dario akauchukua ufalme mikononi mwa Belshaza mtoto wa Nebukadreza. Kuna muda ambao mchawi anaongea na wewe, mmekutana, anakusalimia, mnapiga stori, lakini kwa muda ambao mnapiga stori, mwenzio anaongea lugha ambayo wewe unaisikia lakini huielewi. Ni mafumbo ya kichawi. Kumbe anakuapisha na wewe unaitika, unasapoti zile stori, lakini kwa wakati huo anakuroga bila wewe kujua. Haujanielewa vizuri? Biblia inasema hivi katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, walipokaa pamoja wakimgoja Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu alishuka, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kuongea kwa lugha nyingine ambao wale wanaoongea ile lugha hawaelewi, lakini Mungu ameruhusu waongee lugha ambayo mataifa walioko pale, makabila walioko pale waelewe kinachoongelewa, maana walikuwa wanaongea kwa lugha ambayo wanaisikia wale, ni lugha ya mataifa ya wale waliokuja kufanya biashara pale Yerusalemu. Kwa wakawa wanaongea lugha ambayo hawa hawaielewi lugha, lakini wanaongea na watu hawa. Mungu anazungumza na watu hawa. Kumbe hata mizimu inaweza ikawa inaongea na wewe lugha ambayo huiongei, huielewi, ila huyu anayeongea na wewe anaelewa kwamba wanakufumba usielewe. Na kwa nini usielewe? Ili usishituke ukaingia kwenye maombi, ukafunga, kuikataa ile lugha, kukataa kile kiapo, kukataa ule uchawi, kukataa yale maagano. Kwa uchelewe kupambana, uchelewe kufanya vita, uchelewe kufanya ukombozi. Lakini muda huu nataka nikwambie haujachelewa. Wamefanya mwezi uliopita, wamekuroga wiki iliyopita, wamekuroga juzi, wamekuapisha kwa maneno hayo, wameongea maneno ya kichawi kama ambavyo aliwahi kuongea Goliati mbele ya Wafilisti. Wafilisti walikuwa hawaelewi. Goliati anaenda anawatisha kwa maneno. Kumbe yale maneno ya Goliati hayakuwa ya kishujaa, yalikuwa ni ya kichawi. Aliyekuja na uwezo na akili ya kimungu anaitwa Daudi. Akayasikia yale maneno, akamwambia Goliati, unanijia wewe kwa miungu, unanilaani kwa miungu yenu, mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Muda huu naongea na wewe, kama kuna mtu amekuja kwa maneno ya miungu yao, ya ukoo wao, ya mizimu yao, tunamwendea kwa jina la Bwana, alafu hata toboa, Hatachukua nyota yako, hata haribu watoto wako, hata haribu biashara yako, hata haribu kusudi lako na mipango yako, hata haribu kile ulichokusudia kifanyike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na mkono wa Mungu ukutunze, akili ya Mungu iwe juu yako, ili kutafsiri hayo maneno aliyoongea. Ni maneno ya kawaida, ni Kinyakyusa hicho, ni Kichaga hicho, ni Kipare hicho, ni Kimeru hicho, hicho alichoongea ni Kisukuma au ni Kifipa au ni lugha ya kichawi, ni lugha ya kuzimu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea kujua lugha ya watesi wako, alafu ukawashinde kwa jina la Yesu Kristo. Amen.